Kwa kutuazima muda wako, jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Meresha Oiti. Familia ya afisa wa polisi Benedict Kabiru, mkazi wa kijiji cha Thamanda, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, ambaye aliripotiwa kutoweka nchini Haiti wakati wa operesheni, sasa inaitaka serikali kuwapa taarifa rasmi kuhusu hatima yake. Wanafamilia hao pia wamewashutumu vikali wanaoeneza habari zisizothibitishwa mitandaoni, wakisisitiza kuwa wanaamini kuwa Kabiru yuko hai na atarejea nchini salama. Mwanahabari wetu Catherine Imuraget na taarifa hii kwa kina.
Katika makazi yao kijiji cha Thamanda Kiambu, hali ya taharuki na wasiwasi imetanda katika familia hii, huku mama yake mzazi, mke wake na ndugu zake wakionekana kuchanganyikiwa kutokana na taarifa zinazokinzana zikienezwa mitandaoni.
Inaniudhi na inanikasirisha na hata inatuharibia, kwa sababu saa hii asubuhi saa 12 kuna mzee alikuja, mzee wa hapa anakuja kuleta pole. Sasa unashindwa. Akaniambia mimi hata niliona jana usiku kijana ati ameaga. Nikamwambia hiyo ni uongo na hakuna kitu kama hiyo. Sasa watu wananiambia Kabiru alikufa na uniambii.
Jacinta Wanjiku Kabiru, mama wa afisa huyo, anasimulia mazungumzo yao ya mwisho kabla ya mwanawe kutoweka. Anasema kuwa Kabiru alikuwa na mipango ya kurejea nchini hivi karibuni.
Maneno yangu na yeye ya mwisho ilikuwa ako karibu kumaliza sasa. Akaniambia, "Mom, I have a lot of plan for you. Nakuja I settle you. Nakuja nikuweke nikusettle, ninakuja." Sasa nimemaliza sasa miezi 8 imeisha, iliisha 15th. Sasa nimebakisha 4 months only. Sasa na hapo ndio aliniambia sasa ametolewa town, amepelekwa na huko sasa kwa kijiji mahali kuna kuzwa mchele.
Asubuhi ya Jumatano, familia hii inasema kamanda na chifu eneo hilo waliwatembelea japo hawakuwapa taarifa zozote kuhusu mwana wao. Wanataka idara ya polisi kuweka wazi wanachokifahamu badala ya kuacha gizani.
Hiyo ndiyo tegemeo letu, tegemeo ya familia, tegemeo ya kila mtu kwa hii familia. Ni familia ndogo. Sasa serikali, mi nataka kijana yangu na nipewe ripoti haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wake, mkewe Kabiru anaeleza kuwa walizungumza naye kabla ya kutoweka na hakukuwa na ishara zozote za hatari iliyokuwa mbele yao. Anaungana na mama yake katika kushikilia matumaini kuwa Kabiru yuko hai na ataweza kurejea nyumbani salama.
Nina matumaini juu vile tumeambiwa bado haijajulikana, juu wanatuambia alitoroka hiyo time yenye wameambushiwa, sasa nikaa amejificha mahali.
Hata hivyo, familia hii imeachwa gizani sijue ukweli. Taarifa hii pia ikizua maswali mengi kuhusu wazi wa taarifa za yanayojiri kwenye operesheni nchini Haiti inayowahusisha polisi wa Kenya. Catherine Imuragit, KTN.